Saba mara sabini usamehe kama Yesu anavyotusamehe. Ndiyo kanuni ya mbingu mpendwa, samehe uwe huru. Saba mara sabini usamehe kama Yesu anavyotusamehe. Ndiyo kanuni ya mbingu mpendwa, samehe uwe huru. Ndugu yako akikukosea, nenda ukamuone, kisha uzungumze naye, akikusikia umempata ndugu yako, yaishe, muanze maisha mapya, maisha ya upendo, upendo wa ndugu na dada, upendo usio na sababu. Ndugu yako akikukosea, nenda ukamuone, kisha uzungumze naye, akikusikia umempata ndugu yako, yaishe, muanze maisha mapya, maisha ya upendo, upendo wa ndugu na dada, upendo usio na sababu. Saba mara sabini usamehe kama Yesu anavyotusamehe. Ndiyo kanuni ya mbingu mpendwa, samehe uwe huru. Saba mara sabini usamehe kama Yesu anavyotusamehe. Ndiyo kanuni ya mbingu mpendwa, samehe uwe huru. Sema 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 aliyekukosea sio kanuni ya mbingu, kanuni ya mbingu na kuzungumza naye. Akikusikia sikia umepata ndugu yako, akikusikia sikia umepata ndugu yako. Kumsema sema sema aliyekukosea sio kanuni ya mbingu, kanuni ya mbingu na kuzungumza naye. Akikusikia sikia umepata ndugu yako, akikusikia sikia umepata ndugu yako. Saba mara sabini usamehe kama Yesu anavyotusamehe. Ndiyo kanuni ya mbingu mpendwa, samehe uwe huru. Saba mara sabini usamehe kama Yesu anavyotusamehe. Ndiyo kanuni ya mbingu mpendwa, samehe uwe huru. Ewe Yesu utusaidie kusamehe na kusahau ili tuwe wako. Ewe Yesu utusaidie kusamehe na kusahau ili tuwe wako. Saba mara sabini usamehe kama Yesu anavyotusamehe. Ndiyo kanuni ya mbingu mpendwa, samehe uwe huru. Saba mara sabini usamehe kama Yesu anavyotusamehe. Ndiyo kanuni ya mbingu mpendwa, samehe uwe huru. Saba mara sabini usamehe kama Yesu anavyotusamehe. Ndiyo kanuni ya mbingu mpendwa, samehe uwe huru.
Samehe kama Yesu anavyotusamehe, ndiyo kanuni ya mbingu mpendwa, samehe uwe huru. Saba mara 70 usamehe kama Yesu anavyotusamehe, ndiyo kanuni ya mbingu mpendwa, samehe uwe huru.
Rusha, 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 usikose mpira. Wewe unarusha kwa mwingine tu. Yeye ataukuta njiani. Kameramani hausiki.
Ngoja nimsaidie mama. Paulo.
Nimekuvulia na viatu. Watu wakabi. Jamani kabeni hao, chukua mpira.
Wewe mgolegole kazana wewe.
Hebu pisha wenzangu, nisaidie wenzangu. Wewe namba ngapi?
Hamna kuchezea miguu. Hakuna kuchezea miguu.
Haya, Naomi.
Hii hapa, hii hapa.
Jamani, inatosha.
Haya na mama.
Kiupata mtakosa.
Mpira.
Sisi wa kwetu huo. Wa kwetu. Safi, yule kule. Safi. Huyo. Safi. Safi mbili. Mpaka walie. Mpaka walie. Mpaka walie.
Ndio mnahusiana hiyo, mnapeana.
Safi. Huyo mrefu. Safi mafrenki.
Mkinga hizo mnapoteza mpira. Ana bahati pale.
Wapi? Ah, kumbe watu wamebeba mkeka mdogo bwana. Tubebe mkeka mkubwa. Ibidi tubebe mkeka mkubwa. Mkeka. Eh. Hamna, wamebeba ule mdogo.
Nenda ule mfuko wewe ndio umeurudisha kwenye gari, utaujua.
Fanya hivyo hautakosa hata 2000 hapa. Waache hapo kwanza kachukue, alafu utapitia. Hapo mwingine unapata nini ndugu yangu? Hapo Dar es Salaam moja, ukipita Mnazi Mmoja, unapita Kisutu, unanyosha moja kwa moja Tanzania, huko nanili unazunguka kote.
Mtu anakuwa nao.
Rudi ukauchukue rafiki yangu hapa. Rudi tu kauchukue. Yaani beba tu mikeka yote iliyopo hapo, hata ule mingine ibebe.
Amina.
Kuna mtu ameniambia, yaani wewe unatukatiza kucheza na wakati ndio kwanza joto limepanda, tunataka twende tukaogelee.
Tunasubiria maji yaje, yani unajua maji yako mbali. Kwa hiyo safari ya kuyafuata kule, Bi Mzungu anaweza akafika kule alafu maji anarudi kwa kasi akashindwa kurudi huko. Sasa jamani, tuna dakika chache za michezo. Mama, ni kuombe tu andae mabinti hapo aanze kuandaandaa mankuli. Wakati tunaenda kwenye kipindi cha michezo kwa dakika chache, tutakuwa na michezo tofauti tofauti. Na sawa, wakati tunaisubiria basi tuta break na michezo kidogo, alafu tutaendelea na ratiba nyingine. Basi tusimame watu wa Mungu. Hii michezo labda Bibi Kichogo tu ndo tutamuondoa, ila wengine wote naona mna nguvu.
Bibi ana mazoezi yake bwana. Bibi ana mazoezi yake. Bibi ana mazoezi yake.
Basi dokta utampa. Tuje huku. Huyu tena.
Kwa hiyo anacheza under 18.
Sasa niwaambie, tulikuja hapa na mpira mgumu. Usiombe kagose akacheza bwana.
Akipiga mnakimbia kufuata.
Mimi ndio nilikuwa nampigia mashuti anadamu. Kesho yake asubuhi niko hivi.
Haya, sasa tuanze na hili kwanza. Hebu tuje mstari mmoja hapa hivi. Hivi hapo njoo huyu hapa mbele.
Piga huko huko.
Alafu wengine wote tufuate mstari mmoja. Tufuate mstari mmoja wote. Baridi.
Hivi ndo tunavyoanzia, tunagusa mikono. Hivi tunavyo. Mimi na mkono wa kwanza kuna.
Jamani, tuje kwenye mstari basi huku. Dakika zangu zinaisha.
Mstari unyoroka.
Mbona huu mstari wangu huko umepinda jamani? Namaliza dakika zangu. Wewe tu kaa kwenye mstari. Mstari ukinyooka itapendeza zaidi.
Haya, njoo kwa hapa. Hapa unakaribia.
Jamani, hili ni nini?
Begi.
Eh?
Begi.
Jamani, hili ni nini?
Begi.
Hii chupa.
Chupa.
Maji.
Begi liko hapa mbele yenu. Sawa?
Ndio.
Alafu chupa iko
pembeni yako.
Sawa.
Ndio.
Hataki akae mbele yangu.
Viatu.
Hizi kae mbele yangu.
Viatu viko huku. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo huku
Mistari miwili ndio.
Viatu.
Tujibu wote huku.
Viatu.
Katikati.
Begi.
Pembeni.
Dani, enjoyeni vitu kama hivi muenjoy, achaneni na hivyo mipira.
Wewe si sawa uone, lakini si umeshajua. Hapa ni chupa, katikati ni begi, kule ni viatu. Wewe sasa sikiliza kwa makini. Hapo uliposimama ni kwenye begi. Tukisema viatu, unaenda kwenye viatu. Nikisema begi, unarudi kwenye begi. Chupa, unaenda kwenye chupa. Begi, unaenda kwenye begi. Chupa, unarudi kwenye chupa. Begi, unaenda kwenye begi. Viatu, unaenda kwenye viatu. Nani hajanielewa? Si unasogea, yani ukiweza kuruka sawa, ukiweza kupiga hatua hivi sawa. Lazima uende kabisa. Usipofanya umetoka. Tunatafuta mshindi. Lazima tupate mshindi mmoja. Jamani, lazima tupate mshindi. Sawa eh? Begi liko katikati. Eh? Zawadi. Zawadi itapatikana mwishoni. Wewe jua tu kuna zawadi. Sasa kuna iko hivi, sikiliza vizuri. Kuna ambaye amesimama hapo kwenye begi. Kuna ambaye amesimama kwenye begi. Tukisema viatu ataenda kwenye chupa afu atarudi kwenye begi. Yaani hapo mpaka hapo umetoka, wewe mwaminifu.
Lazima akili, ukiambiwa ni viatu uende kwenye viatu kweli. Sio tumesema viatu, umeenda kwenye chupa hapo ndo unarudi huko. Hapo umetoka. Sawa? Tunafanya mfano. Tunafanya mfano. Tusimame kimichezo sasa. Haya, viatu. Sawa eh? Begi. Chupa. Begi. Sawa. Sasa mko vizuri. Sasa tunaenda kwenye mashindano sasa.
Yaani ukisema kwamba nikienda kwa mwinjilisti Patrick, nitafika, nitagonga, nitatulia, nitarudi tena, kaa pembeni, usikae karibu na mlango. Unaweza ukafika, jamani watu wa Mungu kwema. Sasa hiyo nayo ni mbaya. Na mimi huwa nasemaga siku zote, salamu nzuri ya ushuhudiaji, haujambo mtu wa Mungu. Yaani hiyo ni salamu moja nzuri sana katika ushuhudiaji. Ukimwambia tu haujambo mtu wa Mungu, kumbe na mimi ni mtu wa Mungu. Unajua kuna watu wameshajikatia tamaa. Hapo hapo ndio huduma na ushuhudiaji inapofanyaje?
Inaanza.
Inapoanzia. Ah, mimi sio mtu wa Mungu bwana. Ehe. Wewe ni mtu wa nani? Ataanza hapo. Si umeshafungua. Sasa wewe ukienda na formula hii ambayo tunazungumzia, sisemi kwamba zile tusizifuate. Zinatusaidia, kuna mahali zinatusaidia tukifika. Lakini nasema kwamba ili tuweze kushuhudia, ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu atatuambia nini tutakapofika huko. Kwa hiyo nilichokuwa nataka nizungumze, point aliyozungumza mama hapa, kwa nini hakina mwamko? Kwa sababu wanachama ambao mmekuja hapa hamna mwamko.
Amina.
Mkiitwa kuhudumia, nilikuwa nataka niwaulize maswali kadhaa hapa kwamba hivi mnadhani kwa nini watu wengi wanarudi nyuma kanisani? Nilikuwa napitia baadhi ya tafiti hapa za mwaka 2013, 14 na 15. Tafiti za kikanisa, sio tafiti za nini zilizotolewa na General Conference. Miongoni ni hivyo vitu vidogo vidogo. Subira alipojifungua walikwenda kumuona. Na nimesikia Subira akitoa ushuhuda kwamba Mama Gichoga alipelekea Togwa dumu lita 5. Umeelewa vizuri? Ilipofika zamu ya Enjo hawakwenda kumuona. Sio kama umeelewa vizuri. Kinachofuata, Enjo anajitenga na chama. Na nyinyi au sisi huwa tunadharau vitu vidogo sana. Yaani kitu kidogo mno. Yaani binadamu huwa hivyo ndivyo tulivyo. Yaani kitu hivi. Mara ngapi mmeona watu wamekwazika kwa sababu hawajatambulishwa kwenye ibada? Si mara nyingi.
Mpaka jana.
Lakini kuna mtu mwingine unaweza usimtambulishe na kwake kukawa ni nini?
Sawa.
Sawa kabisa. Si mbona tulivyokuwa tofauti? Mbona tulivyokuwa tofauti?
Ndio.
Kuna mtu ambaye umtambulishe, usimtambulishe kwake ni nini?
Sawa.
Lakini kuna mwingine usipomtambulisha, umemharibia ibada, umemkwaza. Ukishamharibia mtu ibada, ina maana umeharibu mawasiliano yake na Mungu kwa siku hiyo. Si mbona tulivyokuwa tofauti, lakini wewe unachukulia poa. Mimi leo hii nisikie Subira alipelekewa dumu lita 5. Mimi mke wangu kajifungua. Hamjampelekea hata kanusu, hata glass. Na mimi niwaambieni kitu kizuri. Nakuja niwaambieni kitu kizuri. Kwa mfano mimi dakika ngapi? Zimeisha. Sawa. Niliahidi kuwa mwaminifu. Lakini mfano haya ambao unaishi mpaka leo. Sawa? Kanisa la KEKO hapo mwanzoni ilianza utaratibu wa kukaribisha wanandoa wapya kanisani. Mmenielewa vizuri? Nazungumza kama mzee wenu wa kanisa kabisa katika hili. Watu wakaoa kina Dani pale wakakaribishwa, sio kina Bia pale wakakaribishwa. Mwanangu mimi niliona nimewahi kuoa sikuwahi kukaribishwa. Hivi mnakumbuka mmewahi kunikaribisha mimi kanisani? Ndoa mtu? Haukuwepo, pole. Wakina Mama Epafra walikuwepo, Mama Gichogo walikuwepo. Hawakuwahi kunikaribisha. Hebu piga picha sasa. Piga picha. Pigeni picha.
Uliondoka.
Nisikilizeni vizuri watu wa Mungu. Nisikilizeni vizuri watu wa Mungu. Kwani nimeishi Zanzibar miaka yote. Nataka niwaambie hivi.
Utakaribishwa.
Kama tungekuwa na mtu mwingine, naomba mnielewe vizuri. Huu ni mfano hai, ndio maana niwaambie. Kama tungekuwa na mtu mwingine ambaye misuli yake haiwezi kuhimili hicho kitu, mngekuwa naye kanisani leo?
Hapana.
Usingekuwepo.
Sio kama mnanielewa.
Tumeelewa.
Baada ya hapo kuna watu wakajifungua fungua pale, wakaenda kuwaona mfululizo mfululizo, nikashangaa mimi nikasahaulika. Wakaja akaniangalia baadaye.
Sasa unajua lazima ukae ufanye kazi. Sasa hao watu wanachukuaje? Hao wadhani mimi sipendi kutembelewa au mimi sipendi kukaribishwa. Unaona? Sasa katika vitu vidogo vidogo tunatofautiana katika uimara. Mtu mwingine utakachokuwa umemfanyia hicho akasema kwamba watu, lakini mwamba nimekomaa hapa nipo, na wengine labda mlikuwa mmeshasahau, lakini mimi nimeendelea na nimekuwa imara. Jamani, Bwana asifiwe. Tunapishana misuli ya imani.
Amina.
Kwa hiyo tuhudumiane kulingana tulivyo. Kama tumeitwa kuhudumia hii jamii, msiweke double standard. Hiyo ndiyo inasababisha na inachangia wakati mwingine watu kufanyaje? Sisi tuweke limit ya kuhudumia watu, tukimaliza tumemaliza. Yesu atajua namna gani atakavyoweza kutukuzwa. Kwa hiyo miongoni mwa sababu zingine za chama kurudi nyuma ni kwamba tumesahau mission tulioitwa. Mama anaikaga pale kapu la Dorcas, wapi? Tunapita tu. Haya, mwingine sikapata shida wapi? Kwa hiyo jamani, chama hiki ni kizuri, kama kikitumika vizuri kitakuwa ni mkono wa msaada kwa kanisa la Mungu, na kupitia chama watu wengi ambao hawamjui Kristo kupitia matendo ambayo tutahubiri watasema kanisa hili lilituhudumia.
Amina.
Ni kwa sababu Dorcas, ngoja niwaambie kabla hajaja mzee Matomola, ni kwa sababu Dorcas imesahau wajibu wake. Ndio maana kanisa siku hizi kuna kitu kinaitwa matendo ya huruma, yanafanyika mara moja kwa wamehamisha kwenye idara ya nini?
Kwa mwaka ya dori.
Nauliza hivi, matendo ya huruma ni ya kufanya mara moja kwa mwaka? Eti ni ya kufanya mara moja kwa mwaka matendo ya huruma?
Hapana.
Dorcas na Amon, tuamke tufanye kazi ya Bwana. Mungu atubariki.
Amina.
Hivi mzee wa kanisa na mwinjilisti na wengine mnaofuatilia miongozo ya kanisa, hii ni idara ya Amo na Dorcas au ni chama cha Amo, chama cha Dorcas? Naona mama Gichoba amefurahi, anatabasamu, meno yote 30 40 zote ziko nje. Haya, sasa nitakuja kwako mzee. Chama
Nataka.
Amo na Dorcas ni vyama au ni maidara? Mzungumze haraka haraka, maana mzee Ima amesema hivi, muda wangu ukifika, ananijua mimi naongeaga sana. Muda wangu ukifika ataenda kuwasha pikipiki, anapiga honi. Nitakuwa nimemaliza. Sasa mnilinde ili nimalize kipindi vizuri. Si mnasema tu, kwani idara jamani, Dorcas na Amo umeanza kuisikia leo. Mzungumze, ndio maana tulianza kucheza mchangamke. Au turudi tena kurukaruka kidogo. Epi. Amo na Dorcas ni nini?
Hivi Kichogo ndo anajua.
Wewe umekuja kwenye kitu ambacho kijui. Si ndio? Mama Ipa, ni nini mamangu?
Nimekuja ili nifahamu.
Unajua ndio kitu kizuri. Yaani maisha haya huwa ni simple sana. Ukiulizwa kitu hiki ni nini? Jamani, hiyo ni kalamu. Ukaambiwa kalamu ni nini? Kifaa cha kuandikia. Si umemaliza? Mwingine akiwa na fasiri nyingine, sina anasema. Shida ni kwamba yeye anataka kwamba ukisema yeye useme vile vile jinsi ilivyo. Wewe zungumza kile unachokifahamu kwa sababu hakuna mtu ambaye afahamu mambo na Dorcas hapa.
Aya, nasema AMO ni chama cha wanaume ndani ya kanisa
Amo ni chama cha wanaume ndani ya nini? Kanisa gani?
la Waadventista wa Sabato.
Asante.
Kusudi lake kutoa huduma ndani na nje ya kanisa.
Kutoa huduma ndani na nje ya wapi?
Ya kanisa.
Ehe.
Dorcas ni chama cha wanawake ndani ya kanisa ambalo kusudi lake ni kutoa huduma nje ya kanisa.
Nje ya kanisa. Jamani, mmemsikia mama vizuri? Nani hapo? Neli, karibu. Jamani, nitakuwa naita tu na majina yenu, wala msiseme huyu kijana mbona hana adabu.
Mimi tukisoma kwenye Biblia, Dorcas mwenyewe huyo mwenyewe hilo jina, yeye alisaidia sana wahitaji mpaka eneo aliyokuwa anakaa walimpenda sana. Hata alivyokufa hawakutaka kuamini kuwa amekufa, walitamani afufuka aendelee kufanya nini, kuwahudumia tena.
Kuhudumia.
Kwa hiyo ni hiyo hiyo ni kusaidia, lakini wewe mtu alikuwa ni mfano wa kuigwa kabisa, ambapo hata mmoja angetokea kanisani kwetu leo, nafikiri kwa nzima tungeipindua, wangekuwa ni Wasabato.
Amina. Amina. Mama ameenda extra mile pamoja na hiyo fasiri iliyotolewa. Amezungumza kwa nini imeitwa Dorcas na kwa nini haijaitwa Angel au kwa nini haijaitwa Stella au kwa nini haijaitwa Leticia.
Sio kama tunaelewana vizuri. Mama Musa, wewe unaitwa nani jina lako? Yuko mbali sana. Tunakuombea. Unaitwa nani? Rebeka. Yaani kwa nini haijaitwa Rebeka? Mama mwinjilisti, unaitwa nani? Kwa nini haikuitwa Amina au kwa nini haikuitwa Naomi? Si umeelewa sasa? Kwa nini haikuitwa Subira? Iliitwa Dorcas. Na Dorcas alikuwa na majina yake mengine, alikuwa akiitwa nani? Tabitha. Huyu mama maisha yake yaligusa maisha ya jamii iliyokuwa ikiwazunguka watu. Huyu mama alikuwa ni mama wa mfano. Ukisikia shida yako ni shida yangu, haijalishi kwamba wewe ni shoga yake au sio shoga yake, lakini kwa sababu una shida, yeye alikuwa radhi kujitoa kwa ajili ya kukuhudumia. Lakini kama mnavyoweza kutambua hivi leo, wengine tunawahudumia watu, lazima nikuangalie. Hivi wewe ni mwinjilisti Fatuma? Aha. Tukitoka kumchambua mwinjilisti Fatuma, tutasema hivi yule mwinjilisti Fatuma anatoka ni mtu wa wapi yule? Ni mtu wa Mbeya. Yaani kumbe ni mtu wa nyumbani kabisa. Hivi pale Mbeya anatoka wapi? Rungwe, Kyela, Ipinde au wapi? Yaani mpaka hakikishe kwamba huyu ni wa nyumbani kabisa kabisa kabisa. Ndipo unapoona sasa huyu mtu anaanza semaje? Anatoa. Na wakati mwingine anaweza akatoa, lakini ule ukoo anaotoka nao sio. Kwa hiyo unakuta tunatoa huduma lakini tuna condition nyingi nyingi. Hivi jamani, yule mama Kichogo yule ni mkuu, anatoka sehemu gani pale? Ni Tarime vijijini au anatokea Rorya. Rorya pale ni kijiji gani? Kwa hiyo mpaka utake kumjua sana ndipo unaguswa kufanyaje? Kumsaidia. Tabitha au Dorcas yeye hakuwa na hizo pigo, vijana tunasema. Hakuwa na nini? Na hizo pigo, hakuwa na hizo tabia. Tabitha alikuwa akimkuta mtu yupo kwenye uhitaji, alimhudumia kwa upendo mkuu bila kujali anatoka mtaa gani, wilaya gani, mkoa gani. Yeye aliona huduma alikuwa akifanya. Kanisa lilipokuwa likikua ikatengeneza, sina muda sana wa kuelezea habari za vyama na idara, lakini katika kanisa tuna idara, lakini pia tuna vyama. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa mfano, tuna idara ya vijana. Ndani ya idara kuna vyama vya idara. Kwa hiyo hapo ndipo utakuta chama cha Pathfinder, chama cha Adventurer, chama cha Ambassador, chama cha vijana wakubwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Dorcas na Amo sio idara, vyenyewe ni vyama ndani ya idara ya huduma. Hivi tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo tuna kama tafsiri ambayo tumepewa hapa kwamba kwa akina mama wote ndani ya kanisa chama chao ni Dorcas, na akina baba wote chama chao ni Amo. Sasa Amo, kwa nini imeitwa Amo? Amo ni kifupi cha nini? Kifupi cha maneno yafuatayo: Adventist Women tena. Adventist Men Organization, si ndio? Chama cha wanaume cha Kiadventista au chama cha nini? Jamani, mimi Kiingereza sio mdomo yangu.
Chama cha wanaume wa Kiadventista.
Chama cha wanaume cha Kiadventista. Kwa hiyo katika muktadha huo tutakuja kupata Amo na Dorcas. Kwa hiyo si mpaka hapo mmeelewa kuijua chama? Mnauliza, mmeshaelewa mpaka hapo?
Tumeelewa.
Kuna swali lolote mpaka hapo? Hata kengele ikipigwa niambiwe ni bana, nimeeleza nilichotumwa kueleza. Mzee, nina dakika ngapi? Timekeeper? 5. Kuna swali lolote katika kuijua idara? Nataka nihame hapo niende kwenye kipengele kingine cha muhimu sana kwa haraka haraka. Mama.
Mimi swali langu au changamoto yangu mimi ninavyojisikia, kwa nini hiki chama hakina mwamko sana? Kwa nini kisianze kufundishwa toka kwa hawa Adventure? Wajue kwamba wakiwa kwenye chama cha Adventure wajue kwamba naamo wao wafundishwe.
Kwa nini chama hakina mwamko? Kwa sababu wanachama hawajamwiga mwenye tabia ya hiyo chama.
Hakuna haja kufundishwa. Yaani tabia njema ya kuhudumia, yaani huduma haufundishwi. Mtakuwa mnanielewa vibaya. Ndio maana mimi mara nyingi tumekuwa tunaenda kwenye semina za uinjilisti, bwana ukienda kumshuhudia mtu gonga, kaa pembeni, usigonge mara tatu. Mimi kanaambia jamani, nyinyi haya tufanyeni hivyo, lakini mimi nasemaga kwenye ushuhudiaji hakuna formula. Mwinjilisti atakubaliana na
Au baharini, moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni nilinda.
Yaani Bwana wabariki sana. Tunaenda kufungua programu yetu, tutamkaribisha Mama Dani aje atupatie ombi baada ya huo wimbo mzuri ambao unatuelekeza kwamba Baba wa mbinguni anatulinda milimani, baharini. Wale wakandaziwa watashuhudia kwamba wanapovuka wakiwa kwenye meli au kwenye pantoni, wanapovuka maji wanatumbukiza pesa kwenye nini jamani? Kwenye maji. Wale wakandaziwa ndio mtanielewa, wengine huko hamtanielewa. Wanaamini eti pale hata kama ilitakiwa itokee bahati mbaya fulani pantoni likazama, halitazama kwa sababu wametumbukiza nini jamani? Hela, shilingi mle. Lakini sisi tunajua kwamba Baba wa mbinguni anafanyaje? Kwa hiyo hatuna haja ya kuwa na hofu.
Anatulinda.
Karibu Mama Dani.
Tuombe. Mtakatifu Baba mwema uishiye juu mbinguni, tuna kila sababu ya kulisifu na kutukuza jina lako. Tunakushukuru Mungu kwa jinsi ulivyotutoa kanisani hata kutufikisha mahali hapa.
Amina.
Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetupatia nafasi kuja kuona matendo makuu yako. Lakini Mungu, masaa haya tunapoanza programu zetu, tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako.
Amen.
Huduma hii ya leo ikapate kibali machoni pako.
Amina.
Mungu, mafundisho tutakayopitia akatusaidie sisi na watoto wetu tukaishi pamoja. Lakini katika umoja huu upendo wako na ukadumu.
Amina.
Naomba ulinzi wako katawale maisha yetu, utawale jinsi tulivyokuja hata tutakavyoondoka. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina.
Amen. Yaani basi Bwana awabariki. Tunaweza tukakaa hapa ili tupate kinachoendelea.
Chakula na bites mbalimbali na kusina na kuomba vikaendelea kutupatia afya, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina.
Mbarikiwe sana ambao amini hapa.
Mbona ameniua?
Ndio hivyo nishatamka.
Kuona huku umesimama jamani. Waliokufa wanalala.
Sema?
Kumbe
Usingekuwepo.
Kumbe inabidi niambie vizuri.
Shika moja.
Tayari mimi.
Shika moja. Wewe, shika moja.
Jamani, kuna togwa. Haileti togwa takatifu. Unakunywa? Haizuru kama upata juisi kama togwa hauni. Unakunywa tu. Leo sabato hatunywaji pombe. Kwa hiyo hizo
Kuna chakula chako wewe?
Kameramani ubarikiwe sana.
Mm.
Umeshika mkono.
Kameramani mbona kama
Mtogwa?
Kameramani na nyama unatumia?
Mimi mwana matengenezo situmii.
Unatengeneza nini?
Kama utumii utamuona dokta pale.
Natengeneza ufalme. Natengeneza ufalme.
Wewe kama utumii nyama tuonane.
Ele ni sana shauri lakini.
Ngoja tumalize juisi.
Wachache.
Ngoja tumalize juisi kwanza.
Hiyo inaitwaje?
Ile andazi.
Andazi. Sawa.
Wewe ulikuwa na wewe. Anajisikia vibaya, akakataa
Imagine kama hapo. Nini umeanza hapo kanaanza kuja kanaanza kubebesha. Kanaanza kwanza.
Maisha yake tuwe nao msifu, msifu, dunia sikia, msifu,
Watu
wafurahi.
Uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kuwa Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Mzee, karibu kwa ombi.
Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tunasema asante kwa wema na fadhili zako. Wakati mwingine tena ambao tunakwenda kujifunza maarifa tokayo kwako, kwa pamoja nasi katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa ajili ya programu ya leo? Wabarikiwe sana watu wa Amo na Dorcas kwa namna walivyofanya. Nadhani tuna yani hata tungekuja tu tukaa na kuondoka, hata tusingepata somo lolote, tulikuwa tumepata yani tofauti na mtu ambaye amebaki nyumbani, si ndio? Nadhani kuna vitu vingi sana tumeipata. Kuna siku mzee Matomora amefundisha habari ya oksijeni mle kanisani. Kwa wale waliokwepa siku ile, maana kwa leo sasa wamekuja kupata practical yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku yetu tulisoma kwa tunaita theory ile, kwa nadharia, lakini kwa leo sasa tumekuja kusoma kwa vitendo vyenyewe. Kwa hiyo tumeona oksijeni inavyokuwa inatolewa. Tuna wakati mwingine wale ambao tumefika kule baharini tumeona yale alikuwa anasema Mwame, si ndio? Kwa hiyo ina maana oksijeni tumeiona inavyokuwa inatolewa, tumeona inavyokuwa kwa mazingira yetu haya. Sasa kabla hatujaendelea na kipengele cha leo, nimkaribishe mzee kama ana kitu cha kusema, alafu tuone leo tunajifunza kitu gani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapongeze kiukweli, hatujapoteza, lakini tumepata faida kubwa, hasa nazungumzia kiafya, sababu kubadilisha tu mazingira kutoka yale ambayo tumeyazoea na kwenda kwenye mazingira mengine hasa yenye kijani kibichi kama hiki, ni tiba kwa maana kwa kuimarisha kinga za afya zetu. Lakini niwache daktari na pia kuna ambacho anacho yeye na baadaye tutasikiliza kutoka kwetu pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, tunashukuru sana na leo natamani tujifunze kitu kimoja tu, na tutakuwa kama na dakika 30. Kwa dakika 10 Tutajifunza dakika 10 za maswali, lakini pia na michango. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hii kitu ambayo naenda kujifunza katika, tumekuwa tukijifunza madaktari 8 kwa ajili ya afya zetu, si ndio? Na wiki iliyopita kwa waliokuwepo nilijaribu kugusia kitu kimoja kinaitwa kiasi. Nikaulizana maana ya kiasi nini, watu wakatoa majibu na tukaona kwamba nani watu wanavyokuwa wanachukulia maana ya kiasi. Ukimwambia mtu kiasi, ni maana tunakuwa tunaiangalia katika maana ya kiwango. Sawa.
Mama mtoto, maisha huyo kijana kofia. Haya. Twende hivi. Fanya hivi. Na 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 hivi. Haya, twende moja. Sema moja. Moja. Mbili. Mbili. Nne. Kuna watu hawajapiga nne. Sasa hapa ili tuanze ili tukikaa baraza la kanisa baadaye tufute watu wa ushirika. Tunakunja nne, ukitetereka wewe ni mlevi. Na baadaye tunakukalia kikao, ulianza lini kunywa pombe? Haya, twende sasa. Tunaanza moja. Moja. Jamani mmependeza. Jamani haikuwa rahisi. Yaani haikuwa rahisi, yaani. Haya, twende moja. Jumlisha. Moja. Moja. Usirudie mkono huo huo. Huu unaanzia moja jumlisha huu mwingine. Haya, twende moja. Moja. Jumlisha. Moja. Moja. Sawa sawa. Sawa. Mbili. Kuna mtu hajafanya. Moja. Moja. Jumlisha. Moja. Moja. Sawa sawa. Na mbili. Mbili. Jumlisha. Mbili. Sawa sawa. Na nne. Alafu fanya fanya hivi kidogo. Alafu twende nne. Jumlisha. Nne. Sawa sawa. Na nane. Haya, tukae. Sasa tunaenda haraka haraka, sawa eh? Tunaenda haraka haraka, tunaenda haraka haraka. Moja. Moja. Jumlisha. Moja. Sawa sawa. Mbili. Mbili. Jumlisha. Mbili. Sawa sawa. Nne. Nne. Jumlisha. Nne. Sawa sawa. Na nane. Tukae jamani, tukae, tukae, tukae. Tukae Daboni karibu. Haya, njoni, njoni, njoni nyie. Unaona anakataa vipindi.
Nimempa mama habari mbaya na nilimwambia.
Habari mbaya. Mimi kwa kwetu katika familia kuna upande wa wajomba ni Waislamu, upande wa baba kuna Wakristo na Waislamu pia. Sasa habari ni hii, uinjilisti nafanya lakini sisikilizwi. Mamangu sasa hivi ni mzee na miaka 96. Lakini hata ukimpigia simu anakuambia umeendelea kumshikilia Yesu. Namwambia ndio mama, usije ukamwacha Yesu, ndio tumaini letu.
Amen.
Basi ni una vocha nyingi, naambia inayo, niombee, namuombea. Lakini kwamba mahali ambapo utataja Sabato tayari anakuambia hapa aliko niacha babako ndio hapa hapa ninakofia. Mimi nilitoka Uislamu nikaingia hapa, nimefika.
Sihami tena.
Sihami tena na babako. Bora babako angekuwepo tukaenda wote, lakini hapa aliponiacha siwezi.
Siwezi kumsaliti.
Yaani ana msimamo wa pekee, hata kumbadilishia godoro anasema hili hili babako alioniachia ndio hili hili.
Kwa mpaka leo analalia godoro la mzee.
Tunataka yani kila kitu tunachotaka kubadilisha, anasema baba yenu aliniachia humu. Ukisema umlete huku da, anasema baba yenu amezikwa hapo, mimi niache kaburi ya mume wangu niende Dar es Salaam na mimi niletwe.
Haya, swali.
Kwa hiyo sasa mimi sasa nifanye nini?
Sawa.
Maanake sasa ni kama sasa hamna tumaini, alafu naishiwa sasa.
Sawa. Sawa. Umezungumza vizuri kabisa mama. Jamani, kama tuna ndugu ambao bado hawajapokea habari njema, mama amezungumza mambo mawili. Amefanya uinjilisti, hasikilizwi. Mpaka imefika hatua usikilizwi, umefanya, yani umezungumza lakini watu hawajataka kukusikiliza. Ni sawa sawa mimi nazungumza hapa lakini kuna watu hawanisikilizi, wanasikiliza huku. Kaeni staili hii. Sio kama tunaelewana vizuri. Hiyo umefanya sehemu yako. Lakini pia huyu ambaye anasema uzidi kumuombea, tuzidi kumuombea.
Amen.
Kuna watu hukata shauri dakika za jioni. Za jioni kabisa nakata shauri. Sasa hapo utasema maji yako wapi?
Alafu
Hakuna cha maji hapo, ni yeye na nani? Na Yesu. Ndio hayo maombi ambayo utakuwa umekuwa umeendelea kuyafanya, atakubali.
kuna mgeni alifika pale nyumbani. Alipofika nyumbani akaambia, mmeshafunga ndoa na huyo mme wako? Akasema tunatofautiana imani, mimi ni Muislamu, yeye ni Mkristo. Kaambia unasubiri nini? Hujui Yesu ndiye wa muhimu katika maisha yako? Sasa nikushauri kitu kimoja, dini anayosali Stella ndio ukabatizwe. Kwa hiyo kwa hiyo naye yule
Akamchanganya zaidi.
akamshuhudia dini nzuri ni ya Stella, ni mwinjilisti ya Stella.
Kwa hiyo kumbe sasa hivi ndiye anashuhudia watu kwenda kule, ni mwinjilisti. Sema yeye twende sasa.
Sasa ni kwamba yeye mama
Yeye anacholinda ni hii agano la mama ya mume wake.
Alichoachia
Naomba tumwache endelee kuilinda. Na watu kama hao wapo. Kazi yetu sisi ni kupanda mbegu na kuwaombea na kuendelea kupalilia. Tumeelewana vizuri. Lakini kuna watu wengine ambao tutakwenda kuwahubiri, jamani, tutoke Sodoma, mji utaangamizwa, utaonekana kama kichekesho. Maangamizi atakaposhuka, wewe ponya nafsi yako. Tutazungumza, tutaenda, lakini wokovu unaanza na mtu mmoja mmoja.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona kama mmeanza kuchoka choka tena? Tunasema ni asante sana Mungu wa mbinguni kwa kuwa pamoja nasi. Uliruhusu siku ya leo tuwepo katika mazingira haya kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali na kufurahi, kula na kunywa. Imani yangu ya kwamba yote yametendeka kwa utukufu wa jina lako. Pale ambapo tumefanya kinyume na mapenzi yako Mungu wa mbinguni ukatusamehe. Wakati mwingine tena utakapoturuhusu kuwa katika mazingira haya ama sehemu nyingine, tukafanye zaidi na zaidi kwa mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako. Muda mwingine tunaenda kuendelea kuangalia ukuu wako na tutaanza safari ya kurudi kule kanisani. Ninakusihi ukawe pamoja nasi, yote yakatendeke kwa amani na tukarudi kwa amani na ukatufikisha salama na jina lako likapate kutukuzwa. Maana kwamba utakuwa pamoja nasi na utatulinda sasa na hata milele. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Uko usibaki nyuma. Mimi huko na nguo zangu za
Taratibu hiyo toto.
Dani, naomba muwe watulivu jamani.
Watu wameshajaa jioni.
Debora.
Wameshajaa.
Nitaka tuongelee muda huu.
Waka.
Dadangu.
Nikupiga picha ya kawaida ya video. Ya video. Nichukue video.
Ingieni mkavalie nyumbani. Hata nyumbani
Ndani.
Yaani sikuelewi, sema cha unasema hivi, wewe unajua anafanya nini?
Natafutia mwisho.
Mm.
Natafutia mwisho.
Watoto wadogo sita.
Jana na leo.
Watoto wadogo sana
Kanda ya Ziwa.
Watoto wadogo.
Watu wazima 66.
Kwa hiyo dada.
Watoto wote.
Jamani, mwenye ambaye mtoto wake
Mwenye ambaye mtoto wake amuone
Ndala za nani hizi? Ameacha viatu, ameacha ndala huko.
Mwingine waliacha au hiyo.
Natoka nayo moja kule hadi.
Kusamehe ni hivi. Kusamehe ni hivi. Yezi kufuta. Kuondoa. Basi bwana.
Sign language hiyo mpaka uingie darasani mzee.
Mimi kufuta ningejua hivi, yani kufuta hivi.
Kitambaa cha nani?
Ndio hizo nguo mbichi tubane huko.
Eti jamaa eti hivi.
Leso ya nani? Be? Mikeka si ilikuwa Ilikaa mbele.
Ilikaa mbele huku. Nyingine zimeenda kuletwa.
Hapo tungeikunja vizuri.
Ikunjeni, ikunje kwa urefu, hiyo haikunje ovyo ovyo.
Nani fanya haraka?
Angalia huko kwa haraka na wewe watu wanakuangalia, hebu geuka kule.